Jamani, sisi hatulalagi na jambo, umenielewa?
Ndio. Na kwa nini?
Sisi hatupitwi na jambo, lakini Zuchu mwenyewe atakuja. Zuchu, tumesikia mambo mengi sana. Kwanza waliotoka Ludewa leo labda walokuja na magari ya nyanya, wengine ya kabichi, labda ndio wanamsikia Zuchu kwa siku ya leo.
Eh, ya kabichi.
Zuchu ni nani kwa watu ambao wanafika mjini leo?
Mm.
Okay, Zuchu ni msanii kutoka WCB Wasafi Label.
Mhm.
Ni mtoto pia wa Khadija Kopa. I think hiyo kila mtu anajua, hata waliotoka Ludewa.
Mm.
Lakini kikubwa kwenye tasnia hii ya macho ya watu, mimi ni Zuchu kama msanii kutoka WCB.
Mm.
Yeah.
Okay. Haya, lakini Zuchu huyu huyu katika familia yake wako wangapi? Labda wanataka kujua Zuchu wako wangapi kwenye familia yake.
Kwenye familia yetu tuko watoto wanne. Kwa mapenzi ya Mungu, mtoto wa kwanza Omari ameshafariki, kwa tumebakia watatu.
Mm. Poleni sana.
Mimi ndo wa kike peke yangu, kwa nimebakia na kaka zangu wawili na mimi ndo binti wa pekee wa mwisho kwenye familia ya Bi Khadija.
Okay. Haya, katika dodosa dodosa zetu Zuchu, juzi mama yetu kipenzi, Malkia wa mipasho nchini Tanzania, aliandika kwenye ukurasa wake anakutakia kila laheri katika kitu ambacho unaenda kukifanya kikubwa ambacho kinakuja katika maisha yako, na akakutakia kila laheri kwa sababu anakujua mwanae.
Mm.
Jamani, Juma ni mbea. Juma utakuja kutoka jicho.
Mm.
Kwana okay.
Mm. Mm.
Mambo live haya.
Live live.
Msalie mtume wewe.
Live live.
Hadi
Hapana.
Nani kapiga hapo live?
msalie mtume wewe. Tena mate chini Dida.
Wewe unafikiri napiga nani?
Nani kapiga live?
Juma.
Eh, eh.
Nani kapiga live?
Mm-mm.
Mama.
Eh, we.
Ni mama.
Sema ukweli Zuchu.
Wewe asema ukweli Zuchu.
Sisi tumeona.
Zuchu, sema ukweli.
Mama. Mama.
Dida ukuwepo, malaika wako alikuwepo.
Ah, Dida uko mara yako alikuwa. Ah, wewe Dida uko.
Kampigia live.
Uko sasa kumbe.
Amemwambia nini?
Kapiga simu.
Kaambia interview.
Nikamwambia nipo na interview.
Kasenga kwenye interview.
Toa kipukupuku.
Eh.
Kwa hiyo mwenyewe yule.
Si utampige tena?
We, mwenyewe yule kapiga.
Ndio.
Sio bara mama mwenye nani?
Ah, mswali mtume Zuchu.
Tuendelee Dada na historia ya familia kwa ufupi.
Haya, mama kaandika vitu kama hivyo, umenielewa?
Tutakuja huko.
Na sasa hivi umetoka kupigiwa simu hapo video call. Video
Mm.
Na mama.
call. Tutajua baadaye, tutajua tu baadaye.
Tutajua baadaye.
Hebu niambie mama anamaanisha nini? Watanzania wengi wameshtuka, mpaka sisi hapa tumeshtuka kwamba kuna kitu gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha, na baadhi ya watu wako karibu wakina Shabira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza kuku nani hivi.
Mm.
Tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Mm.
Ficheni uchumba, tangazeni ndoa.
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 Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tumekuwa tunaiandaa.
Mm.
Sasa hamtaki?
Mm. Mm.
Yes, ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi, njoo na umpendaye.
Mm-hmm.
Kwa Dadida siku hiyo, Dadida sekta yako ya mapenzi nasikia imelegea.
Imelegea.
Ndio unatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu, unaona unavyoniongelea.
Ehe.
Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Msamee dadangu.
Ameanza na mimi.
Mm.
Msamee dadangu. Yaishe.
Sekta yako mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya hiyo event siku hiyo.
Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia.
Mm.
Zuchu huko kwenye mahaba mazito.
Mazito na Diamond.
Na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Na Diamond. Mm.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndi
Ndindindi. Hii ni kweli sio kweli?
Haya, tuendelee.
Tuna majibu haya.
mawili.
Mawili.
Ndio, hapana, au sio?
Hana.
Mm. Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajawahi kubadilika. Kila siku ni bosi wangu yani.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Siwadanganyi sasa, ndo jibu. Sasa
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
Hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na akakupigia video call hapo amekwambiaje?
Nyie mnaona mna
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview zote mtu ambaye
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview, siku zote anakupigiaga.
Mm.
ndio.
Siku zote ananipigia.
Video call.
Yes, wasanii wake wote, sio mimi tu.
Kwani nyie hamna group la nani la kazi?
La kazi.
Tunalo, lakini hii event specifically ni kwa sababu yangu mimi, na mimi ndo sura ya hii event.
Sasa
Kwa hiyo obviously lazima I make sure kama vitu vinaenda kwa taratibu wake.
Zuchu, nasikia unaishi na Diamond nyumba moja, pika pakua.
Ha!
Na mashemeji wamekuwa wakikusifia wewe kwamba ni mjuzi wa kupika kweli kweli.
Kwenye mapishi.
Na juzi tumeongea na Ricardo Momo, vikacholi hivi, urojo.
Vikachori. Vinani visamaki vya ndimu widada.
Vileja.
Na wewe bibie ndio sasa hivi unamfanya bwana afanye ibada. Anaswali yule bwana sasa hivi. Hongera, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri kwa mtoto wa kike.
Utalipwa thawabu hizo, thawabu.
Kazi nzuri sana sana, swabu.
Sawabu hizo. Je, ni kweli?
Hilo ni swali au mshakiki?
Zuchu hawezi kujibu ujue.
Swali hilo. Anajibuje, anafurahi?
Yaani anaona vitu vyote viko kwenye furaha na amani.
Yuko kwenye furaha. Na mara ya mwisho ile mwaka mpya kufanya yeye ulimuhimiza asiende asiandae jambo lolote.
Mi mwaka mpya hata hapa Dar sikuwepo. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na show.
Asi ulituma message.
Tuma message ukamwambia swali la kadhaa.
Ulituma message? Swala. Ukamwandikia message ibada atakiwa afanye.
Hapana, kupika najua, lakini kuishi naye nyumba moja sio kweli. Mimi na nyumbani
Lakini
Mnakaa mbali
kwangu
unaendaga kupika mbali mbali.
mbali mbali, yani mnakaa mbali mbali lakini unaendaga.
kuendaga kupika sio kweli.
Zuchu jamani, Zuchu kupika.
Mi nyumbani kwangu kila mtu anapajua. Nyumbani kwangu ni karibu na ofisi za Rayvanny. Kwa hiyo pale ndo nyumbani kwangu, Instagram wanapajua, kila mtu anapajua. Mi pale ndo nyumbani kwangu.
Lakini kushinda unashinda kwa mzee.
Hapana, kwa bosi kila mtu anaenda, sio mimi tu. Kila mtu anaenda pale.
Lakini wewe unaenda kwa uzuri.
Kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Wote tunaenda kwa uzuri, hakuna anaenda kwa ubaya. Wote tunaenda kwa uzuri.
Yaani wengine wanaendaga labda mambo ya kazi, lakini wewe unaonekana uko zaidi pale.
Mi pia.
Anasema maadili ya Kizanzibari kupeana distance hivi, watu wanaokaribia kuingia kwenye nani.
Watu hawaelewi, wanasema Zuchu funguka bwana.
Funguka.
Manake unajua lisemwalo lipo, Zuchu nini?
Funguka, unaficha nini? Huu mwezi wa mahaba ndindindi.
Yaani Zuchu hapo jiachie mama ndindindi.
Unajua tangu nimetoka, uvumi huu upo. Kwa hiyo ni uvumi na unaendelea jamani. Mimi sikai kwa Diamond.
Mbona sasa hivi umeshika kasi?
Umeshika.
Kwa nini ushike kasi namna hii? Maki midoli tunaona, ina maana wewe una bwana mpya.
Of course na date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kwamba nimuelezee alivyo.
Muelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Na yule bwana pia hivyo hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanyabiashara basi.
Biashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini? Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu, tena itakuwa utofauti na mimi na
Yaani mwili wake upoje? Mwembamba, mnene, mazoezi hapendi.
Yaani anapenda kufanya mazoezi nini?
mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyewe watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulizane ulizane.
Yeah.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi.
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Ni afya yake, una lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa au hayupo? Labda yuko mkoani.
Swali zuri. Ndio.
Mkongwe, jamani.
Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo.
Hey!
Sasa jamani,
Hello we.
Pigia jibu mstari jamani, eh? Pigia jibu mstari.
Mstari. Zuchu, nasikia juzi bwana, za ndani kabisa zilipata fununu ya kwamba umevalishwa pete na umechumbiwa. Aliyeleta barua kwenu nyumbani ni Uncle Shamte, alikuwa pamoja na Ricardo Momo pamoja na wazee kutoka upande wa Diamond Platnumz.
hiyo ndo kwanza naisikia hapa. Ndo kwanza naisikia hapa. Kwako halina ukweli.
Alina ukweli eh?
Ningejua.
Jamani, binti yuko anatabasamu nye.
Damu. Sasa jamani, bi harusi.
Zuchu, jambo la tunauliza hivi kwa sababu
Jambo la heri hilo.
Amina
pia
Unaona kajiita bi harusi.
inshallah.
Bi harusi.
Kwa mfano ndo nasema ingekuwa ndo bi harusi mimi mwenyewe basi nisiwe na taarifa.
Na utamaduni wa kuchumbiwa kwa Zanzibari tumeona lazima upakwe hina.
Utapata taarifa tu.
Kuna siku kupakwa hina, si ndio? Sasa hiyo hina ilikuwa ya kazi gani Zuchu?
Hii hina ni urembo. Napenda sana mimi.
Zuchu unapapa, Zuchu hapana jamani.
Zuchu hapana. Zuchu natutupa sana hata hivyo.
Zuchu hujapaka ina siku zote upake leo.
Kweli.
Ujuzi.
Ni urembo tu, napenda na niliye naye pia anapenda, huo ndo maana
Ndio.
Basi ndio.
Sio mambo yake ya pwani.
Ndio.
Kwanza hongera Zuchu, naomba mkono wako. Hongera sana, lete mkono.
Halo.
Lete, hongera, kazi nzuri.
Uliye naye anapenda mambo ya pwani, anapenda ina ina. Sio bwana yule anapenda naye mambo.
Nasikia anko yupo njiani, anko.
Hatari.
Anko gani?
Anko yupo njiani.
Si kwa sasa.
Hongera.
Ah,
Sio kwa sasa.
Bado.
Zuchu.
I'm very
Bado hapo kidogo, ngoja wafanye jambo kubwa afu jambo dogo litakuja.
Bado eh? Litakuja baadaye.
Tunaambiwa kwamba Bi Khadija pia mpaka kitendo cha kwenda kusafiri kwa sababu ana watu wengi, wadau wake wengi Mombasa ambao wameishi nao vizuri.
Mombasa.
Hiyo ni kwenda kuwabeba na kupeleka sare.
Jamani, mamangu yuko kule, tulikuwa tuna kazi wote pamoja. Juzi tulikuwa tuna harusi ambayo mimi mwenyewe niliperform, ilikuwa ni harusi ya siri kwenye familia kubwa ya kitajiri kule. Kwa tulikuwa wote, mimi nilivyorudi akaamua kubaki kidogo kuenjoy.
Akabaki Mombasa.
Maana kwa sema na atarudi na nani na ndugu zenu wengine ambao wapo kule.
Tunao ndugu Mombasa, lakini kuja hawaji. Mamangu kaenda tu kutembea kuenjoy.
Ah, Zuchu, unaweza kumpigia bosi wako simu sasa hivi tukasikia
Kwa nini?
Tukasikia
akakupongeza kwa kazi nzuri ambazo unafanya.
Kwa kazi nzuri. Mpigie basi kidogo.
Hebu mpigie kwanza hiyo hiyo video call ambayo amekupigia sasa hivi.
Afu Zuchu kweli midoli, mpenzi wa midoli. Umeona mpaka cover lake.
Anapenda midoli. Pigie bosi wako.
Mpigie bosi.
Bosi anuniwi.
Mtoto bado mdogo.
Usimpigie mtu mwingine, mpigie bosi.
Mpigie bosi.
Diamond PLATNUMZ.
Sasa nini?
Kamsevuje kwanza? Umemsevuje?
Umemsave vipi? Tuonyeshe.
Hebu Juma chungulia kamsevuje.
Nivulie Kiswahili.
Tuonyeshe.
Tuonyeshe Zuchu kidogo, umemsevu vipi?
Ladies and gentlemen,
Kamsevu.
kaseviwa mahaba ndindindi.
Ah, bwana we
Jamani, jamani.
Alafu kwa uzuri kabisa, hii inaitwaje?
Juma.
Screen nini?
Screen saver.
Screen plot.
Kawekwa bosi. Nadanganya?
Umemweka kwenye screen saver?
Jibie, nadanganya?
Hebu mpigie kwanza kidogo. Umemweka bwana kwenye ya kwa ndani.
Sio hii ya huku ndani ile ya WhatsApp ile,
Wadani
Kuna ile ya WhatsApp.
ya WhatsApp ile Zura.
wapi?
Sasa mbona hutaki Zura kutuonyesha kwa ndani?
Ile ya ndani ya WhatsApp.
Juma amemsevu?
Mahaba ndindindi.
Mahaba ndindindi.
Bosi wewe kaseviwa hivyo. Sasa sijui bosi wako umemsave nani? No, Neli umemsave vipi wewe?
Ah, Neli tu.
Au Bwana Jamal.
Bwana Jamali
Jamali tu. Tena jamani nimemsevu Jamali nani?
Unatakiwa umsave, ungemsave nanilio The Storybook
Nini kipindi chake?
Vikopa kopa.
afu kopa.
Hebu mpigie basi tusikie mnaongeaje, ni maongezi
Pigia hapo tumsikie.
Hebu mpigie.
yenu.
Atapokea.
Ah, sio kawaida, mpigie WhatsApp.
Anaweza akapokea, ni mpigie tu WhatsApp kidogo, mpigie tusikie.
Sikasafiri, mpigie WhatsApp.
Kasafiri yuko.
Hapo usimwambie kama unampigia.
Usimwambie kama unampigia.
We mpigie tu tusikie mapokeo.
Mpigie. Sema sungula yule bwana yule. Sijui.
Anaweza kaa nawaza huko.
Ah.
Bwana, tuwape taarifa pia, sio tu kupitia YouTube, tuko live pia kupitia TV, Wasafi TV.
Ah, we usiniambie wewe.
Wasafi TV.
Bwana Amani Madebe anafanya mambo pale Wasafi TV.
Ngoja nivae nionekane. Nivae nionekane vizuri.
Unampiga, anampiga wewe Juma, hakikisha.
Kwa nini nimeweka huko?
Ndo anapiga.
Halo, hajapokea.
Ngoja, mpigie tu atapokea. Sisi tunajiandaa tarehe 14.
Hajapokea sasa.
We vile unavompigiaga weka hapo bwana Zuchu, we piga tu.
Sasa hii sio WhatsApp Zuchu nayo bwana, sasa vitu yule.
Zuchu wewe unampigaje kitu sio cha WhatsApp wakati hayuko nchini?
WhatsApp tu inatosha. Vizuri tu, kawaida tu.
Pigie WhatsApp, video tu sio mbaya. Namna hiyo.
Sasa video mtu hujui yuko kwenye hali gani?
Hali gani atakuja kwenye hali gani atakuwa ndani tu ana shida hatuoni.
Wewe sisi hatuna shida kuona. Wewe weka tu hivi.
Wewe mpige. Sisi tunataka hiyo loud. Umtie loud. Hapo sasa ngoja nipunguze sauti. Mtume ma baby.
Apokee.
Kajua.
Mbona ukate?
Anajua yule, ana machale.
Sungula wewe.
Ma niambie baby. Naweza nikaanguka kwenye hiki kitu wala.
Apokee Farida.
Haya basi mwache.
Ambao bosi kapumzika sasa hivi.
Sawa.
Boss kapumzika.
Kaku ya Mungu.
Hatari. Haki Mungu na mtume ka. Yaani Zuchu. Juma kuna maswali ya kumuuliza.
Maswali ni mengi Zuchu.
Na maswali ni mengi.
Turudi tarehe 14 kwanza, alafu mengine tutaendelea.
Tarehe 14 baadaye
Mahaba baada kidogo Baada kidogo Haya.
kidogo Tarehe 14 lakini kimsingi Zuchu unapenda kula chakula gani?
Sawa, sawa, sawa. Okay.
Mimi napenda kula wali, napenda sana wali, napenda sana zege.
Zege chips hiyo.
Chips mayai.
Napenda sana wali mimi.
Lisilokauka.
Wali mimi ndo yani wali mimi hata asubuhi, mchana, katikati sichoki.
Okay. Umetueleza boyfriend wako ni mrefu, maji ya kunde, lakini pia anapenda kufanya mazoezi na sasa hivi hayuko ndani ya nchi. Uko naye muda gani kwenye mahaba yenu? Maana tuko kwenye mahaba ndindindi.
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 Sasa hivi muda kidogo, sio sana lakini kama miezi 4.
Muda gani?
Sasa hivi mwezi wa 5 tuna
Miezi 4 huu mwezi wa 5. Ndio mle mule.
Ndio mle mule. Kwa hiyo maana yake shughuli kuanzia kwenye mwezi wa 11 hivi.